Mwenyekiti aendelee na kikao.
Tunaolingana habari zenu. Tuanze kwamba tujitambulishe. Kwamba jitambulishe ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Asmani Omari, ni mjumbe katika mtaa wetu wa Ulanzi. Naomba ajitambulishe mwana.
Jitambulisha kwa majina, naitwa Uledi Tonya, ni balozi wa jirani ambaye mwenye tukio hili yuko pamoja na mimi, nimevamiwa.
Ndugu zangu mimi nimewaita. Ninazo nyaraka na hizo slipu ninazo paka za benki, na huyo mtu ambaye alikuja kupiga X ndiye ambaye nilikuwa nikitoa ka benki napeleka kwa huyo mhasibu wa halmashauri, natoa zile nini risiti zile za slip za benki nilikuwa naziacha kule kwa mpima ardhi, ndo yule yule aliyekuja kupiga X. Sasa ni utapeli, ni utapeli ambao hawezi ukavumilika kwa kweli. Ndio maana tumeamua tuitane ili tuweze kujua ni kipi kinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimewaletea hiyo, na sio kwamba mimi nilikuwa naingia labda kwa njia za utapeli, na risiti ninazo hapa hapa. Kuna slipu za benki ambazo niwalipia baadhi ya wananchi hapa, hizi hapa, ambazo ni za benki NMB na namba ya akaunti ndio hiyo hiyo ipo hapa. Kuna nyaraka za halmashauri ambazo wao wenyewe ndo walinikatia, ambazo ni risiti za halmashauri ni hizi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa siingii kwenye labda kwa njia za utapeli ambacho tulikuwa tunakifanya, kwa sababu mimi nilichukua ni njia halisi ambayo alisema yeye mwenyewe ya kuwaingiza mkenge wananchi, si ndio? Na mwenyekiti wa serikali, hili zoezi sinasimamiwa na serikali ya mitaa.
Ndio.
Eh? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mamlaka makubwa ambayo ya kuwafafanulia wananchi, sio kuwatia hasara. Pesa tunaitafuta kwa nguvu, si ndio?
Ndio.
Na pesa tunaitafuta kwa hali na mali, na sasa ni hali ngumu, si ndio?
Ndio.
Lakini hiyo pesa inaenda kutapeliwa na unaambiwa industry area. Hivi kweli? Kwanza ni kuichafua serikali iliyopo. Na bahati nzuri hii serikali iliyopo madarakani mimi naiamini 100%. Lakini walioko huku chini tunaharibu sana. Ifike sehemu sasa wasio wanaweka vikwazo na kuichukia serikali iliyopo madarakani. Niliwahi ile juzi tulipofika wao, mimi nilimpigia simu, alikuwa yeye mwenyekiti wa serikali ya mitaa, nikawaambia hii action imetolewa na nani? Akasema ni mkuu wa mkoa. Nilitafakari mengi sana kwamba mkuu wa mkoa na ardhi imehusiana na nini. Niliwasiliana na mengi sana, tukaenda tunaulizana na mwenzangu. Tulifika sehemu nikasema nipige simu sehemu niulize saba, nikasema kutakuwa na mvutano. Lakini tulipofika kwa mkuu wa mkoa, ile issue walidoubt, wakasema mkuu wa mkoa hajaituma. Sasa ni kitu ambacho sasa kama mkuu wa mkoa halafu wewe mnamsingizia, mnafanya uozo, mnamsingizia mkuu wa mkoa, inakuwa sio kizuri. Watu kama hawa hatutavumilia, tutalalamika, haki zetu zitapatikana. Si ndio ndugu zangu? Ninachoomba ni ushirikiano. Ninachoomba ni ushirikiano. Lakini kitu ambacho kilichofanyika hapa sio kwamba eti kiko active kwenye serikali. Kwanza kwa swala ya upimaji, tulipomhusisha afisa ardhi alisema kwamba hakuwa na taarifa nzima ya zoezi la nini? La upimaji. Sasa nilijiuliza, ina maana ilikuwa upimaji ilikuwa ni dili pamoja na serikali ya mtaa? Sasa tufike sehemu sasa tushindwe kabisa kuelewa kwamba ni nini kinachofanyika, kwa sababu tumeshachoka kupiga dili, tumeshachoka kupigwa dili kila siku na kila kitu. Migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi inasababishwa na watu ambao wasioelewa. Ni kwamba mnawayumbisha wananchi. Waambieni ukweli kwamba kama pesa ingekuwa ni industry area hamngewatoza hii pesa. Sasa pesa imeingia kule, halafu naambia industry area. Ni utapeli kabisa, hatutakubali.
Kodi za nyumba tunalipa, wanatoa vibali, hapo wakishawafuata nakwambia sasa kibali si kinatolewa tu. Sasa kibali kinatoka wapi? Si halmashauri? Hayo masuala ya industry area nani anatambua? Si halmashauri? Si ndio? Kodi ya nyumba si tunalipa? Hii ni sababu ya kutaka kuikosesha serikali mapato, si ndio? Sasa tunapofikia hatua ni ambayo ni sio, haitavumilika. Kwa hiyo tufike ndugu zangu sehemu tusigawanyike, ili tuungane. Kwa kweli kitendo ambacho tulichofanyiwa sio kizuri, hata mimi sikuweza kukivumilia.
Unataka kuongea?
Sisi tunakaa na pressure na watoto wetu, hatuwezi kuendelea na mambo mengine kwa sababu tunaogopa sasa. Leo hili, kesho lile. Je, tufanyaje? Sisi tunaomba tu rais atusaidie au waziri Lukuvi atusaidie kwa sababu tumefikia mwisho, tumechoka.
Inaonekana ni kero, na kama ni kero hata hivi sasa limetuchosha. Mchango wa mimi ninavyouona hili swala mpaka dakika hii, maamuzi yanayoletwa ya ajabu yanatoka kwa mkurugenzi, idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi. Sasa tukizama kwa ndani sana, kuna haja ya kuwakataa watu wa halmashauri idara ya mkurugenzi. Kwa nini? Walivyokuja kupima hapa tuliokuweko, hawakupima hawa idara ya halmashauri. Waliopima wa kwanza 1988 ni idara ya ardhi mkoa na wilaya ikisimamiwa na afisa ardhi wa mipango miji wa wilaya. Sasa hii leo tukija kwenye idara ya ardhi ambao wamekabidhiwa madaraka haya, aidha wamekabidhiwa kienyeji yenyeji bila kufuata utaratibu. Kwa nini? Orodha zote za watu waliopewa viwanja na maeneo yaliyolipwa wanaijua ni mkoa, ardhi, idara ya ardhi mkoa na wilaya pamoja na afisa mipango miji wa wilaya. Sasa inashangaza sana afisa mipango miji wa halmashauri anavyotuambia ya maeneo mara ya viwanda, mara tunaitwa wavamizi, tunashindwa kuelewa. Sasa mwiba ulipoingilia, mimi ningeshauri pale ndio pa kuanzia, tungeanza na idara ya ardhi mkoa na wilaya. Kwa kuwa nini? Ndio waliopima haya mawe na hata viwanja vingi waligawa wao, na mwisho wakagundua kuna watu hapa wanamiliki mashamba ya watu na wamekopa hela nyingi. Kule boti walivyoona wana hela nyingi waliwafuta wale, ndio wanaijua. Sasa hawa idara ya ardhi ya halmashauri ya mkurugenzi tunaona labda inataka kutupotezea haki zetu, kwa kuwa mara kwa mara wengine tunaitwa wavamizi humu katika maeneo yetu. Mimi naona mchango
hiki. Kwa majina naitwa Abdallah Juma Kagimbo. Mimi nakumbuka kwa kikao cha mwisho tulichokaa hapa, tarehe sikumbuki. Kikao hicho kilihudhuriwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kwa kauli yake alituambia kwamba viwanda vyote vinahamishwa kutoka katika wilaya hii ya mjini kwa sababu kitovu cha mji eneo hili, vinapelekwa Zegereni. Zegereni Misugusugu. Lakini akatoka na kauli moja kwamba kuanzia siku hiyo kusifanye kifanyike chochote katika mambo ya ujenzi. Yeye anakwenda kuona Mheshimiwa Rais akatatua tatizo hili. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana atuletee jibu. Leo ni mwezi Novemba, ilikuwa 2016, leo ni 17. Sijui wenzangu, kwa kuwa mimi nimekuwa natoka toka, kama alishakuja akatoa jibu.
Hajaja.
Na kama itoshi, katika kikao hicho zitoka kauli kwamba miliki ya eneo hili la viwanda aliifuta Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kama mambo ni hayo, leo hii haya tena yanaibuka wakati tumeshaambiwa kwamba ni makazi.
Leo kuna kuja tena zimepigwa ramani za mita 90, 60 katika makazi. Inakujaje? Rais Mkapa hakuwa na uwezo wa kufuta. Mkuu wa wilaya alichotuambia hakuwa na uwezo nacho. Kama alikuwa na uwezo nacho, rais yupo kila siku, hajamuona miaka toka mwaka jana mpaka leo, mwaka huu, mwaka mzima. Au kuna kupigwa pigwa sisi danadana ili tubaki kila siku tunapata pressure tufe ili wafanye wanachokitaka. Kama hali ndio, basi watuambie kwamba nyinyi hamna haki, viwanda vije, kwa sababu siku alipotamka kwamba kusifanyike chochote, KETS hajaplaniwa hata kuanza kujengwa, lakini KETS imejengwa. Hatuoni hatua iliyochukuliwa kwamba tumesema kusifanyike chochote. Pamoja na sisi tutajenga, kwa sababu ukiona ambaye anafanya kile ambacho wewe umekatazwa, unasema kuna haki na mimi nifanye. Watu wanaojenga baada ya kusema kusijengwe, kama viwanda vinajengwa na watu wanachukua maeneo yao wanaanza kujenga. Sasa itakuwa si utawala bora, itakuwa ni bora utawala. Tunaomba na kama tutasikilizwa kilio chetu, Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Lukuvi ambaye namuona katika msimamo wake katika swala la ardhi amesimama vizuri, aje Lulanzi katika wilaya ya Kibaha mjini atatue tatizo hili tujue moja. Kinyume cha hayo tutaonekana labda wachochezi, tutaonekana tuna vurugu, lakini hatuhitaji vurugu, tunahitaji amani. Mimi nimeishia hapo.
Swala jingine ambalo la kuongezea na ambalo pia linatuchanganya sisi wananchi, kila siku wanapokuja wanaoitwa wapimaji, sawa, wanakuwaga na ramani ambazo kila siku inakuja ramani mpya. Yaani leo akija na hii ambao wanakuja wanasema watavunja hapa, sijui hili eneo la barabara hili hili hili. Wakiondoka wanapokuja tena wanakuja na nyingine. Wakija tena wanakuja na nyingine. Mwisho wa siku juzi wakaja na ramani nyingine mpya kabisa, ambayo katika zile zote walizokuja nazo nyuma, hii mpya hatujawahi kuiona, ambayo ndio hiyo ina barabara kubwa mita 60,
Nimekula kwao hiyo.
90.
inaenda inapanuka na mita 90. Ilikuwa na mita 60 kwanza, inaanza mita 60. Ikifika pale chini inapanuka inakuwa na mita 90. Sawa? Na pia bado ukiwa unafuatilia kwa wenyeji wa hapa, wanajua kwamba hiki kiwanda ile fence imejengwa nje ya zile pointi zake, zile beam, yale mawe, sawa?
Iko.
Kwa katika upimaji wao iweje waanze watoe zile sentimita 30 waweke kipimo chao ndo waanze kupima. Kama wanafuata zile bimu, ina maana ule ukuta ulikuwa upo nje. Vile vipimo walikuwa waanzie ndani kwenye bimu katika hizo barabara zao wanazozitaka, ndio waanze kupima na kunyosha. Sababu sehemu zingine hizo bimu zilikuwa zipo. Kwa wakawa wanatumia wenyewe kitaalamu wanasema online. Online inabidi unyooshe mstari, sawa? Kama unataka unyooshe na upate pointi ya kwanza, inabidi usimame katika pointi ya kwanza ya hiyo bimu yako. Kama bimu ya pointi ya kwanza ambayo walikuwa wanataka pale barabara ya kupita huku na kupita huku katika kile kiwanda, pointi ipo ndani. Sawa? Iweje waanzie nje na pia sio kwenye ukuta, watoke zaidi ya sentimita 30 waweke ndo waanze kupima. Na ukitumia hiyo online walikuwa wanaisema, ina maana unanyosha barabara. Sasa je, hapo walikuwa wanatumia nini? Na kila siku kwa nini wanakuja na ramani ambazo zinajulikana? Leo hii, kesho hii, kesho kutwa hii, kesho. Je, huku eneo la Lulanzi ambalo wenyewe wanaliita industrial area, sawa? Ramani ya halisi ya hili eneo ni ipi? Waje watugee majibu ya msingi. Na pia tunamwomba mama yetu yule mkuu wa wilaya ambaye alikuja hapa akasema pia atatugea nini? Tumgee mwezi huu mmoja, malalamiko yetu yote aliyapokea na akaondoka. Sasa mwezi mmoja umeisha ujue. Sasa hivi tumefikisha mwaka sasa. Toka kikao kikae na toka aliposema kwamba atatugea majibu. Sasa sijui labda akajisahau au labda akapitiwa au labda anasubiri bado ile barua aliyoiandika aliyosema kwamba ataiandika kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Aje basi atupatie majibu walau tukae tufahamu kinachoendelea ni nini. Kwa ahadi alizotugea kwamba bwana baada ya mwezi mmoja atakuja kutugea majibu yaliyo kamili. Kwa aje.
Ya viwanda hapa Lulanzi ni ipi? Hadi sasa hivi tuna ramani tatu ambazo tushaziona tofauti. Watuletee ile ramani ya kwanza, watuletee ramani ya pili na hii ya tatu ya juzi. Alafu watuambie ipi ni ramani halisi na halali ya hili eneo.
Safi kabisa.
Sio tu anakaa anatusumbua, maana hapa ni kama kusumbuana. Tulikubaliana kule kwamba bwana ya maeneo tutapimiwa sisi. Sawa. Na paka tayari walishaanza kupima baadhi ya maeneo. Alafu kesho yake mpinduke tena mseme hii ni eneo la viwanda. Kwa hiyo na hao waliopimiwa
Swali
inakuwaje?
Shida.
Na kuna baadhi ya watu hapa ambao inasemekana tayari maeneo yao walishapimaga. Sawa. Lakini katika ile ramani ya barabara pia lile eneo lililopimwa nao limeguswa, kipande kimeingia. Sasa sijui utaratibu wao katika ramani zao imekuwaje, labda waje kutuelezea wenyewe kama wataalamu kwamba pia katika barabara kwamba nyinyi katika ramani inasema hivi, baadaye mnakuja mnasema hivi, au inakuwaje? Wanatuyumbisha. Sawa, sio kipindi cha kula au kipindi cha nini ndio wanakuja huku. Na pia mheshimiwa alosema kwamba bwana protocol haikuzingatiwa. Hivi kipindi cha kuomba kula mbona hazingatii hiyo protocol? Sasa hivi sisi ambao sisi tuliomchagua, sisi ndo mabosi zake.
Safi kabisa.
Na sisi tukimhitaji muda wote inabidi aje huku. Labda itokee sababu ambayo ni ya msingi zaidi, lakini sio useme tu protocol haijazingatiwa au nini. Sisi tayari tuna tatizo. Na pia hivi tujue huyu mwenyekiti wetu vile vile sheria labda anazitambua au hazitambui.
hajui.
Wale wamekuja, umefika pale, je, una barua yoyote waliofikisha pale? Ujumbe wote? Pia ili eneo lina mjumbe amefika, kwa sababu kuna swala la kushirikishana katika uongozi. Je, hiki kitu kilizingatiwa? Na kama kuzingatiwa ni nini? Jambo gani linalosababisha au kitu gani tunataka tujenge baina ya viongozi na wananchi? Tunataka tujue. Mwenye tunamwomba mkuu wa wilaya, kwa sababu alituahidi anakuja, aje atimize ahadi yake, aje atuelezee. Au kama alikuja tu kwa ajili ya propaganda zile kwamba bwana niongee hivi niongee hivi afu yapotee, basi tujue moja, kuliko kuja hapa unakuja hapa unatuambia ambia tu kutupoza hivi na vile, alafu unaondoka moja kwa moja. Maana mwezi ulishaisha, basi tumemgea mwaka huu. Labda barua ilikuwa haijafika au ilikuwa nini? Huu mwaka ushaisha, basi aje. Na kama imeshindikana hivyo, basi tujue na sisi tunaanzia wapi. Atoe tu taarifa kwamba jamani, huko mimi nilishindwa au ni lini, kuliko kukaa kimya. Sisi hatujui wapi tunaanzia.
Kutokana na hili swala la upimaji, jinsi tulivyokaa vikao na wananchi, kweli likaendelea vizuri na watu wakachangia ile 50, lakini kitendo ambacho kilichofanyika ninasikitika sana.
Kwa jina naitwa Enoch Mwengo. Hili swala ambalo sasa hivi wanapiga X limeishia wapi? Kwamba wataendelea au limeshapigwa stop order?
Wanakuja tena Jumatatu havijaendelea.
Kama wanakuja Jumatatu, ina maana kwamba tulijadili sasa ili wasiendelee tu, ili mpaka ili swala lipatikane ufumbuzi. Kwa sababu tunaongea masuala ya mbeleni, lakini la sasa hivi limeshatukuta hii. X zimeshapita. Sasa je, limeshasimamishwa lile au bado linaendelea?
Mkuu wa mkoa tulikuwa tayari tumeshampa mrejesho. Kwa hiyo asubuhi saa 2:30 mimi nitakuwa kwa mkuu wa mkoa. Habari zote za kuendelezaji wa upigaji wa X au kusimamishaji wa kupiga X utajulikana kwa mkuu wa mkoa
Lini? Kesho.
kesho. Kwa hiyo asubuhi mimi saa 2:30 nitamfuata mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa alituambia atatupigia simu lakini hajatupigia. Kwa hiyo asubuhi mimi nitamfuata.
Hilo ndio swala. Hapo mengine ndio yafuatilie.
Ishu iliyofikia hapa sasa si ya wewe kama personal kwenda, ni lazima timu ya watu iende, uwakilishi wa wananchi hapa uende, majibu atayepatikana ile timu ije itupe mrejesho. Wote itakuwa ni maandamano, hatutaki maandamano, lakini timu ya watu ichaguliwe au iteuliwe, muende ili hata ikiwezekana kama si kesho tena mrejesho uje, watu wajue hatima yao imekaaje.
Itakuwa tena
Nadhani jambo la haraka la kufanyika ni hilo. Vinginevyo watu wanajua historia, waliosema historia ni wengi na watu.
Jamani, mimi nafikiri kama alivyoongea mjumbe hapo, ni muda tunaomba msaada kulingana na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Rais, ili kusudi isitengenezwe migogoro isiyokuwa ya lazima. Wakati mwingine inaweza ikatumika nguvu pasipokuwa pakatumika nguvu.
Ya kupiga X. Huku tumeunda tume inaenda kwa serikali huko kwa mkuu wa mkoa. Si Chilole watafika tena kwa Chilole, wataendelea tena kupiga X nyumba za watu. Sasa tutamfanya Chilole, tutamfanya nini Chilole ili asiendeleze hizo X? Ndio swali langu.
X. Labda niwaulize nyinyi wenzangu wananchi, kweli kupita kuweka X mpaka uambatane na kundi la polisi? Yule mweka X yuko kavaa na likofia lake kaliga kama la Magufuli. Askari mbele, tena FFU. Yeye ndio yuko katikati. Yuko na mabomu ameyavaa. Sijui na mengine nini anajua mwenyewe. Na mwingine yuko katikati na mwingine yuko huku mwisho. Na wanajua kabisa wanakuja kwa wananchi. Ndivyo kazi zinafanywa hivyo. Hebu niambie, mimi mwenyewe nilizunguka sana kote kuwanyamazisha watu. Nikasema msifanye lolote, wachini waweke nani X nyumba zote. Viongozi wetu hawapo, wako huko na wakubwa. Mkianza kufanya fujo tutakuwa tunakosa haki zetu. Watachukua hiyo ni sababu. Ninawashukuru wale wote, sio kwenye vikundi, kwa sababu mtawapa wasiwasi hawa na mtawapa sababu, wanaweza hata kuamua kurusha nani yao hapa ili ionekane sisi tumefanya fujo. Muwe waangalifu. Nashukuru Mungu. Tena nalishukuru hilo.
Sijui mabomu, mimi kama mimi sijawaona ndo nilokuwa Kariakoo. Kama ningekuwepo mimi nafikiri hizo amenivunja miguu nimelazwa tumbi. Tuseme hoja yangu mimi cha kwanza, wanavyofika wangekuja tu kistaarabu. Wakaja akatuita kikao kama hivi, kwa sababu tulishakaa na mkuu wa wilaya yule mama akatuambia kwamba yeye ilikuwa mwaka jana, akasema kwamba yeye atakuja, sisi tuache tu barabara kati ya baina ya mtu huyu na huyu, tuweke mipango miji barabara miguu mitatu huyu mitatu huyu au futi tatu tatu. Tulipita na mwenyekiti huyo Shilole kutoa barabara nyumba mpaka nyumba, na barabara za mitaa zipo. Tunasubiri nini lije la kutuchongea barabara. Baada yake tumekaa kimya, huyo mkuu wa wilaya hajaja na jibu. Shilole anakuja na watu kuja kutuvunjia sisi. Na huyo ambaye anasema ana kiwanda, wajumbe wenzangu kutoka nyuma nafikiri hawajataja jina. Huyo ndo Lulu mwenye kiwanda cha maji ambaye anajiita Masasi, sijui food sijui nini, si wengine hatujasoma. Wanakuja kupima kwa sababu yeye apate barabara. Yeye kanunua kwa watu waliotuuzia sisi. Ndo kanunua yeye eneo lake, kanunua kubwa, kafanya la kiwanda. Sisi tumenunua eneo dogo tu la kulala na watoto wetu, wanakuja kutuandikia X bomoa, tunataka tupitishe barabara. Yeye kama angekuwa anataka ile eneo, angemwambia yule leo tuuzie bwana wewe, unawauzia hawa niuzie mimi ili eneo mimi alinitoshi. Bado hapo hapo walikuja kuvunja nyumba ya Benja hapa kama miaka miwili hivi, kesi mahakamani. Eneo hili lila kwetu. Walipovunja ile nyumba, kesi imeenda mahakamani, yule mtu kashindwa kesi. Kesi tumeshinda sisi, ambayo ni kiwanja namba 46. Tuliposhinda ile kesi, wanakuja tena nyumba zile zile, wanasema barabara. Kwa kweli tunakuwa tuelewi, huku chini kote tulishapita. Sasa labda kwa Lukuvi, maana mkuu wa mkoa tu hapa ndo ajaja. Hakuna diwani, hakuna nani, huyu Shilole yani ndo hatumtaki kabisa, sijui labda wenzangu wanamtaka Shilole. Mimi ndo
Majungu na fitina mwiko.
Mwiko. Inamaliza hivyo.
Cha msingi ni ushirikiano tu. Na sisi tuna uwezo kupenya popote pale, maana tuko na wazee wetu wenye taazima, heshima, wote tutaungana kwa pamoja. Watu wa chini wasiwarejea wakubwa, akabebeshwa mtu msalaba mkubwa. Umeona? Kwa hiyo tunachoomba zaidi ndugu zangu, tunaomba kwamba tutakapolianzisha tu watu watapata sababu pa kuweza kutuangamiza. Kwa hiyo tunachoomba tu tuwe watulivu. Kamati imeteuliwa kwa umakini, Tutaenda popote kwa kudai haki yetu. Tunaomba sana kwa hilo.
Muda sasa mnapangiana saa ngapi?
Muda kupangiana muda wa saa 2 au saa 1:30 tukutane. Eza kama tunakutana kwa mzee Moyo pale, mimi nitakuja kwa sababu watu nane hata kwenye ile gaia wanakaa vizuri. Sawa. Watu nane mle tunakaa tunaondoka vizuri. Tukutane pale au kama kituo kiwe pale. Sawa, saa 1:30 itakuwa ni vizuri zaidi.
Hiyo saa 2 hiyo. 1:30. Saa 2. Nimepita kale kule mkono kule. Kule mkono. Mkono pale.